Dharau na kucholesha vipi michongo kama hii?
Ona, sikia, hapa ni kwako, hapa ni kwako.
Nisikilize. Siku ile uliniote tula.
Mbona mko wachache?
Tupo wengi, ila kila mtu nimemgawa katika majukumu yake, maana tuna muda mchache sana.
Hakuna jambo lepesi, kila jambo lina ugumu wake. Tulikula kiapo na tuliapa, ila hongereni kwa kazi nzuri mnaofanya. Tuendelee kupambania raia wema. Niwatakie kazi njema.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, kwema?
Mama, endeleaje?
Ama za siku.
Salama mamangu.
Karibu.
Asante. Chaupepo sijui nimemkuta.
Chaupepo saa hizi. Ametoka zake ameenda huko kwenye harakati zake.
Kwa huko mwenyewe nyumbani.
Karibu.
Nimeshakaribia. Sasa mama, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida moja. Mamangu, najua mimi bado mdogo. Kuna kitu ambacho kinanisumbua. Kuna kitu ambacho kinanitatiza mimi hapa.
Kitu gani tena cha mwanangu?
Mimi hapa kuna mwanaume ambaye nampenda. Lakini yule mwanaume anampenda sana Chaupepo, lakini Chaupepo hampendi yule mwanaume. Mimi najua kama hampendi, kwa nilikuwa nimekuja hapa nikwambie mama yangu kwamba uongee na Chaupepo, amwambie tu yule mwanaume, amwambie yule mwanaume kama hampendi.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi mtu mzima nimekaa hapa na kusikiliza. Eti mama naomba ushauri. Nilikuwa najua unakuja na cha maana. Ina maana mimi nikuaje? Eh? Eti Chaupepo, sijui kafanyaje, sijui nini na nini, sijui nini na nini. Yaani wewe mwanamke mzima mzuri, mtoto umependeza kabisa, unaacha kukaa mwanamume aje kutafuta, unataka kuhangaikia wanaume. Eh?
Sasa kama Chaupepo si hamtaki wa mwanamume, wewe inakuhusu nini? Ndio nyinyi mnanyanyasikaga kwenye ndoa. Mwanamume kama hakutaki basi wewe unajipeleka tu. Siku mbili mnaachwa. Alafu mnalalamika hatuna bahati, kumbe mnaingia sehemu sio. Yaani umeniharibia pozi kweli yani. Na siku nyingine uache tabia za kijingajinga kama hizo kunijia kuniambia habari za ajabu ajabu hizo. Hebu niondokee huko. Wewe na siku nyingine usitoke na huko kuja kuniletea miguu yako hapa kuniambia habari za kijingajinga hizo. Chaupepo, Chaupepo, Chaupepo.
Hizo dharau, wewe Chaupepo. Yaani kule kila siku unazingua kisa huyu mtoto. Wewe. Hizo hapo dharau? Hizo hapo dharau. Wewe. Leo umejikanyaga. Wewe mtoto Chaupepo. Boy, leo umejikanyaga. Umejikanyaga.
Wasikia. Nakuona kabisa nilipoona niletea michongo sio. Afu ile unanicholesha.
Hizo dharau na kucholesha vipi michongo kama hii? Wewe.
Poa. Sikia, hapa ni kwa, hapa ni kwa.
Nisikilize. Siku ile uliniote tula.
Hapa ni kwa, hapa ni kwangu. Afu usinichukulie unaniweza.
Ah? Kwa dadangu na mmega afu mimi nitule au sio? Wewe boy wewe. Sema nini? Baridi macho macho.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi mtu mzima nimekaa hapa nakusikiliza. Eti mama anaomba ushauri. Nilikuwa najua umekuja na cha maana. Ina maana mimi nilikuwaje? Eh? Eti Chaupepo, sijui kafanyaje, sijui nini na nini, sijui nini na nini. Yaani wewe mwanamke mzima mzuri, mtoto umependeza kabisa, unaacha kukaa mwanamume aje kutafuta na kuhangaikia wanaume. Eh? Sasa kama Chaupepo si hamtaki mwanamume, wewe inakuhusu nini? Ndio nyinyi mnanyanyasikaga kwenye ndoa. Mwanamume kama hakutaki basi wewe unajipeleka tu. Siku mbili mnaacha. Alafu mnalalamika hatuna bahati, kumbe mnaingia sehemu sio. Yaani umeniharibia pozi kweli yani. Na siku nyingine uache tabia za kijingajinga kama hizo kunijia kuniambia habari za ajabu ajabu.
Hii wewe Chaupepo wewe. Tula. Tula. Wewe mtoto, katika siku ambazo umenionyesha dharau ni leo. Wewe mtoto, yani umeniacha mimi basha yako kule ananikanda, wewe umekimbia au sio?
Ningeenjoy sana maana wewe una kilanga. Alokutuma uje kule nani?
Wewe ukisikia mimi nimekufa wewe la kwako chewa tu, au sio?
Unanitemea mate bwana.
Au sio? Wewe mtoto wewe unadharau. Wewe unadharau? Ndio kwa maana unamkataa mwanangu Masuti kwa ajili ya ule boya mshamba ule. Sasa sikiliza. Naenda kutafuta kijalamba, yani wanangu wote kwa babake. Wewe utasikia tu habari zake. Yaani yule lazima afe.
Yaani tena tu nikushauri. Tuliza kipuliza moto. Kitaenda kufiatuliwa kifiatu fiatu hata kifiatua.
Au sio? Yule mshamba mmoja, mimi ndio jiti hiki kitaa kizima najua mimi nani. Yaani nataka nifanye tukio ambalo watu wenyewe wakiniona wanaona.
Umepigika umepauka hadi meno. Unakoliwa jiti.
Yule si mshamba akaniotea.
Kakuotea kakufinya.
Hizo hapo dharau unazoleta. Sema mtoto unadharau, mwambie bi mkubwa. Si umenielewa? Asinitafuta. Yaani akisikia nimekufa, nimefanyaje, yote baridi. Yaani saizi naenda kukinukisha, naenda kuwachukua wanangu kempu, tunamwashia moto ule mjinga mmoja.
Utaenda kupigwa ufe jiti.
Kudada deki.
Tuliza mshano.
Baridi, macho macho.
Jiti, pumbavu wewe.
Poa, mbona utawala wenu unaita majabu nyuma? Ndugu janja yangu kaita mbala mtaani kwenu mliuza afu dakika mwisho ile hakuna majibu ya simu wala nini afu na vichenji mmefala mmetoka wapi?
Yani kwanza duke.
Ya dukuduke.
Sasa mwanangu unaongelea duke. Duke mwanangu le pale mapepe. Unajua mapepe? Mapepe yani pale kaja maskani katukuta tumetulia sisi mchichi baridi baridi. Sema ule mapepe kazingua. Kaja maskani mwanangu kaja na mbala.
Ya.
Afu mbala yenyewe dakika za mwisho bado angenuna.
Eh.
Duke mapepe. Yule mwanangu mapepe yani kaja maskani katukuta tumetulia sisi mchichi baridi baridi. Sema kaja na tambo. Kuja na tambo dakika za mwisho kuja pale maskani kamkuta nani?
Ya.
Konta. Bora angenuna.
Konta.
Kamkuta Konta. Wewe acha mwanangu, si Konta yule mwanangu. Kamkuta Konta, kumkuta Konta dakika za mwisho yule kamchezeshie.
Ko.
Sasa mimi nikamuuliza mwanangu, Konta hayo mazingira vipi? Mbona kama hivyo ile doka kuleta mazingira afu dakika mwisho atakuchekesha. Akasemaje? Tunaingia utenende suta. Tumeingia utenende kule.
Ya.
Utenende kule road kule si unajua.
Ya hivi juu.
Ya tumeingia kule mwanangu, dakika za mwisho tumempeleka mshikaji mmoja anamuita nani huyu? Huyu nani huyu? GT.
Jiti. Kwa hiyo jiti leo nataka kukomana simu mdogo wangu, yani nataka apite na hivi achukulia baridi au vipi?
Umesikia kama vipi? Tuonge hapa sote tuungane nini tukamtokee baridi.
Au vipi?
Eh.
Mdogo wangu umeongea mwanangu. Oa, kama vipi tumkimbie jiti mwanangu mtaani kwake mwanangu tukachukue zaga letu tutembee.
Utasema umesikia?
Baridi.
Mguu ulikuwa wako.
Ndio.
Mguu ulikuwa wako. Sema sio kesi, sisi tumeonana hapa.
Ndio.
Chewa, nipangilie misondo.
Sawa. Kuna ishu moja nilikuwa nataka unisaidie.
Ndio.
Nimemwona Chaupepo kwa macho yangu mawili.
Chaupepo huyu sister?
Kuna mwanaume. Nahisi yule mwanaume ndo anafanya Chaupepo asiweze kuwa na mimi.
Huyo mwanaume ningemuona kuna diki zake ningemletea mizozo.
Kimoja ambacho nahitaji unisaidie. Nahitaji kumuingiza Chaupepo kwenye nyumba yangu. Nataka nimteke Chaupepo.
Hapo kwenye kumteka Chewa, lakini sasa hiyo kazi ukinipa mimi mizozo. Si unajua ile mimi familia.
Ningeamua kumchukua tu, ningemchukua, ila nimeamua nikushirikishe kwa sababu tumeanza wote, nataka tumalize wote.
Chewa Texas, sema nini? Hiyo kazi kuna mwanangu mmoja, kuna mwamba mmoja hivi anajikutaga yeye kama nunda nunda hivi, napishanaga naye sana hapa mtaani. Si unanielewa? Ukimpa huu mchongo hawezi akautema.
Yupoje huyo mchizi?
Yule mjinga mrefu hivi afu mweusi mweusi nunda nunda hivi, yeye anavaga visinglendi nini, yani anajikuta kama yeye adiko sana, si unaelewa?
Basi poa, mimi nitalimaliza.
Sio kama hivyo sasa. Kinda sasa unaondoka vipi? Wewe mwenyewe si unajua maisha yetu kinda ponda.
Mwanangu. Elewe mwanangu sana. Ish. Kwa leo mwanangu sipo sawa, sipo sawa.
Mlamu, ngoja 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 Mlamu, tula kwanza. Hizi hapo dharau Mlamu.
Hamna, kwa leo sipo sawa.
Mlamu umenipa mchongo kama huo afu unanipaje midusko hii?
Tutamaliza fresh. Kwa leo fanya hivyo mwanangu, sipo sawa. Fresh, fresh.
Yaani imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa. Yaani nilikuwa na shida kukutana na wewe.
Unajua Chaupepo unayumba sana. Kwa umeshindwa kuingia maskani pale au sio?
Tatizo lako na wewe unapenda sana mimi nakuja kwako. Alafu kila siku huwa nakwambiaga mimi. Mimi nakuja kwako kule mimi unakuwaga unaniumiza.
Ila wewe na unatoa namba sema baridi.
Afu mamangu ana shida sana kukuona wewe. Yaani kila siku mama. Nilivyomwambia tu mama mimi kuna handsome naye nimempata. Basi anakwambiaje? Nina shauku ya kumpata kumuona mwanaume maana Chaupepo si hata siku moja kukusikia na sikio ndio za wanaume.
Sema Chaupepo unanipanga, unanijaza au sio? Yaani sura bobo hii hapa ni afu unaniita esa. Ila baridi.
Amna, si unajua hata si wanawake watu tunajikaza, ila wewe ni handsome sana.
Ila mimi sikupingi. Sema mazingira kuelekea maskani nini? Tutasawazisha hapo, yani tutaweka level kesho. Ni ile God ya kiblaze kesho tutaweka sawa. Sheria Chaupepo. Mama la mama. Hizi hapa hizi.
Bye.
Poa.
Ndio mwanangu. Elekeze mazingira yapi haya?
Kwa muonekano wako ninavyokuona na kuona unafaa kufanya kazi na mimi.
Namba wanted killer snitch.
Nahitaji tufanye kazi pamoja. Ila namhitaji mtu msiri na mjasiri.
Vipi tunaua?
Hapana. Unamuona huyo binti?